KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Karibuni wapendwa wafuatiliaji wa channel yetu ya Parungu Online 2, na muda huu tunawaletea hadithi katika kitabu chetu cha Riyadhu Salihin, na bado tuko katika mlango wa subra. Leo tunasoma hadithi ya Ibn Mas'ud. Hadithi ya Ibn Mas'ud tunaianza kwa kusema wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, innaha satakunu ba'di athara, hakika mambo yalivyo utakuwepo baada yangu ubinafsi, wa umurun tunkirunaha, na mambo mengi munayoyachukia. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, fama taamuruna, unatuamrisha nini? Kwamba kuna wakati utafikia utakuwa na ubinafsi, kujipendelea. Mtu akiwa madarakani anajiangalia yeye mwenyewe kwa maslahi yake, kama itazidi basi ataangalia watoto wake, familia yake, ndugu zake, yaje manufaa kwao, basi kama ni nafasi za uongozi wawekwe hao. Yani kwa namna yoyote kutapatikana kitu cha namna hiyo. Tunakijua mambo ya ubinafsi yalivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hayo ni mambo yatakuwepo, lakini masahaba wanamwambia Rasulullah, unatuamrisha nini? Qala, akasema Mtume, tuadduna alhaqa alladhi alaikum wa tasaluna Allaha alladhi lakum, nyinyi mutekeleze haki iliyo juu yenu. Ukiwa una jukumu wewe, hebu litekeleze. Na hata kama mathalani yupo kiongozi, na hii ni katika mfumo mzuri sana wa mambo ya siasa, paa ya viongozi, kama hawaja kuamrisha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi unaambiwa umtii na utekeleze kila jukumu lake. Kwa hiyo katika sura kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, ninalowaamrisheni nyinyi wakati ukitokea huo ubinafsi na mambo yoyote ambayo yatajitokeza, ni nyinyi kuhakikisha mnatekeleza haki zenu ambazo ni haki zilizo juu yenu. Hii ni ile wanaita play your part. Mwenzako amekosea, wewe patia. Mkifika kule, yule mwenzako atahukumiwa kwa kukosea na wewe utalipwa kwa kupatia. Kinyume chake, yeye akikosea na wewe nawe ukakosea, mtakwenda kuhukumiwa wote kwa kukosea, alafu faida iko wapi upande wako wewe? Akawaambia, tekelezeni haki zilizo juu yenu. Miongoni mwa haki, wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, maanake watii ni viongozi wenu wakiwa hawakuwaamrisha jambo la haramu. Watasaluna Allaha alladhi lakum, na muombe Mwenyezi Mungu lile ambalo ni lenu, ile haki yenu muombeni Mungu. Angalia, sio kwamba nyinyi sasa mkiona kuna mambo hayaeleweki mdai haki yenu kwa nguvu, hata kama ni kwa kiongozi mathalan na nini, muidai haki kwa nguvu. Watasaluna Allaha alladhi lakum, ya Rabbi, sisi tumetekeleza wajibu wetu, lakini sisi kuna hiki hatukipati, hiki hatukipati, na tunatarajia ilikuwa tukipate kupitia kiongozi wetu. Ya Rabbi, basi tupatie. Mwenyezi Mungu atawaletea kwa njia yoyote. Muttafaqun alayhi.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.